Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Dr. Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Lakini kipekee Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kipekee kwa kuruhusu mswada wa bima ya afya kwa wote kuingia hapa bungeni. Kwa kweli sisi wa Tanzania tunamshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana waziri wetu wa afya pamoja na timu yake yote. Kwanza najua amehangaika sana na huu mswada, umeingia mara nyingi bungeni, lakini hatimaye leo tunaenda kuupitisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina sababu kubwa tatu za kwa nini naunga mkono hoja ya hii bima ya afya kwa wote. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tuliahidi katika ilani yetu ya 2025 tutahakikisha wananchi wetu hawapati shida wakitafuta matibabu, wananchi wetu watapata bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni kwamba nchi mbalimbali, sisi wenyewe Tanzania tumeridhia makubaliano ya kimataifa na ya kikanda, ikiwepo masuala ya Sustainable Development Goals na declarations mbalimbali kwamba tutahakikisha kunakuwa na usawa katika utoaji wa huduma za afya. Mojawapo eneo la kuhakikisha kwamba kuna usawa katika utoaji wa huduma ya afya ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na access, anapata huduma ya afya kwa wakati, kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ili ambalo Rais amelileta leo ni utekelezaji wa maagizo ya kimataifa, commitment za kimataifa ambazo tuliridhia sisi, ambayo hatutaki kujitenga na dunia. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, tunatambua asilimia 26 ya Watanzania ni maskini, na asilimia 26 ni takriban Watanzania milioni 15. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, asubuhi wakati nakuja nilipigiwa simu na mwananchi anaitwa Jeremia Samuel. Jeremia Samuel anatoka kijiji cha Chirejeho, kata ya Chikuyu, Manyoni. Amenipigia simu, ana binamu yake alikuwa anajifungua kwa complication, amefanyiwa Caesar, amefariki. Mtoto ni mzima na katika hospitali ya St. Gaspar Itigi. Mzazi huyu ndugu anadaiwa 1,700,000. Nilimpigia simu akamuone mkuu wa wilaya. Hapa sasa hivi nimeongea naye, ameniambia kwamba anaelekea Itigi, lakini baada hana matumaini. Mheshimiwa Naibu Spika, watu kama hawa ndio wanahitaji bima ya afya kwa wote. Mzazi kama huyu badala ahangaike kumzika binamu yake, anahangaika kutafuta fedha ya kupewa maiti akazike. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, yule mtoto ni mzima, ili mtoto apewe anadaiwa 100,000. Mheshimiwa Spika, tunahitaji bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo mimi niliona nitoe sababu hizo tatu kwa nini tunahitaji bima ya afya kwa wote. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, tumechelewa. Nchi nyingi, Ghana, Nigeria, mtani wangu pale amesema Rwanda, wameshafika mbali kwenye bima ya afya kwa wote. Sisi tumechelewa. Mheshimiwa Rais ameshafanya mambo makubwa. Sasa hivi huko tuna shule nyingi zimejengwa, zahanati nyingi zimejengwa, mahospitali mengi yamejengwa. Sasa tuelekee kwenye bima ya afya kwa wote. Ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? La kwanza, Mheshimiwa Waziri, tunakuamini sana na timu yako. Unapoenda kutengeneza kanuni za utekelezaji wa hii sheria tunaenda kuipitisha leo, hakikisha iwe shirikishi, ili zile kero ambazo wananchi wanazisema zikawekwe vizuri, lakini lengo letu wale maskini wapate huduma ya afya, kama huyu maskini wa leo ambaye saizi anahangaika kutafuta 1,700,000 ili kachukue maiti aende akazike kwao pale Chirejeho. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, tumekuwa na mfuko wetu wa bima ya afya, National Health Insurance Fund. Tunapoenda kuanzisha hii bima ya afya kwa wote, nadhani ni muda mwafaka kutransform hii National Health Insurance Fund. Tunahitaji kuja na lidude kubwa. Kwa nini tusije na mamlaka? Kenya wana mamlaka, Nigeria wana mamlaka, Ghana wana mamlaka. Nadhani ni muda mwafaka sasa tuibadilishe na hii National Health Insurance Fund, tuje na National Health Insurance Authority Ambayo itakata close na kusimamia utoaji wa bima ya afya kwa wote. Baada ya kusema haya tena nishukuru sana, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Sisi kule Manyoni amefanya mambo makubwa sana. Tulipewa bilioni 4 ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana. Juzi hapa ametupa 1.4 bilioni ya kukarabati hospitali ya wilaya, lakini sasa hivi mimi kata zangu zote tuna sekondari. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Spika, narudia kusema mimi ni muumini wa bima ya afya na naunga mkono hoja. Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.